Ruto ameunga mkono kujumuishwa kwa hazina ya urekebishaji tabia kwa waraibu wa dawa za kulevya katika bima ya kitaifa ya matibabu. Naibu wa rais amesema hatua hiyo itasaidia kuhakikisha kuwa waraibu zaidi wa dawa za kulevya wananufaika na huduma za urekebishaji wa tabia. Ruto alisema hayo jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupambana na matumizi ya ulanguzi wa dawa za kulevya.
There are proposals for components of rehabilitation focusing on the management of health-related issues to benefit, for instance, from NHIF coverage for outpatient and residential costs. And I believe that it is worthy of serious consideration and action. It is time for us to activate the statutory rehabilitation mechanisms established by the Narcotic and Psychotropic Substance Control Act. In particular, the Rehabilitation Fund ought to be speedily established in order to make resources available to support the effective rehabilitation.